Sheikh Abubakari, Allah ampe afya, Allah yatika alafya wasalama. Na muda kidogo alikuwa akiumwa shekhe wetu, alhamdulillah, Allah amemuondoshea katika hali ya maradhi. Tunao Sheikhan Kabiran, tuna wazee wetu wawili wakubwa, wazee wapenda kheri, Sheikh Omar Almasi pamoja na Sheikh Bakari. Wenyewe wanapendana na sisi tunawapenda na tunapenda kuwa nao hapa. Kati wote walikosekana, kila mmoja alikuwa akiumwa taabani, lakini Allah ameturudishia tena wazee wetu hao kwa mara ya pili. Sisi tunamshukuru Allah na Allah aendelee kuwapa afya, aendelee kuwapa afya. Sheikh Abubakar alishaumwa mpaka akaona sasa ndio mwisho wangu ushafika, lakini nakumbuka maneno nilimwambia naye anayasadiki. Nilimwambia kam minan nas malayin matu min ghairi illa, wangapi wengi wamekufa bila hata ya kuumwa kikohozi wala mafua, na wangapi wako sahiha aljismi, na wangapi wako taabani, miguu imekatwa huko, operesheni 6 mpaka 10, lakini bado wanaishi, kwa sababu siri ya kifo ni siri yake Allah. Ila unavyoumwa unaweza ukahisi kwamba hapa nachomoka hapa, lakini nataka niseme kuna maneno sikutaka ayasikie, angeyasikia yangemtia hofu. Alikuja rafiki yetu mmoja Sheikh Nasoro Kombo, tukakuzungumza kwa wema, nikasema Sheikh Abubakar bwana anaumwa, mpaka mimi binafsi kanaambia Sheikh, mimi nahisi ile roho ya kufa kufa, na mimi nikampa wasia, nikamwambia itakuwa ni shetani tu, kwa sababu watu wa Badri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwateremshia mvua, miongoni mwa kazi zake liyadhhiba ankum rijza shaitan waliyarbita ala qulubikum, iongeze imani ikuondosheni wasiwasi wa shetani. Shetani akiona mazingira si mazuri anakukatisha tamaa. Nikamwambia haufi. Yule bwana akaongeza kauli akamwambia, lakini wale masharifu wale shekhe wanajua mambo. Akasema haya maneno mzee angeyasikia haya angejua ni safari. Mimi nikamwambia hakuna cha sharifu wala sharifa, kwa sababu mitume walikufa ghafla bila kujua. Sharifu atajuaje bwana? Umeona? Nikasema mitume na idadi ya mitume kadhaa. Si baba yetu Adam alayhi salam alimtuma mwanae Sayyidina Shith akamletee dawa, anaumwa, anakutana na malakul mauti, ambia hamna haja ya dawa, huyu mzee anaondoka sasa hivi. Nabii Idris akaenda kutembea mbinguni, anajua anaenda kutembea narudi, lakini huko huko roho ikaondoka, alikuwa hajui, alikuwa hajui kabisa, alikuwa hajui. Mtume sallallahu alaihi wasallama katoa ruhusa katika mji, kawapa watu ruhusa, kila mtu aende akafanye kazi zake. Kaswali alfajiri, alikuwa yuko sawa, homa ilimuacha, lakini baada ya sala alfajiri muda mchache, basi habari zimekwisha, kisha kufa. Kwa hiyo miongoni mwa ghaibu nyingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba hii dunia. Yani hii dunia kwa kifupi inaendeshwa na siri nyingi sana, na siri ziko sampuli mbili. Kuna siri asrari juzii, kuna siri za private, na kuna asrari kulli. Kuna siri za jumla jamala anazijua zote Allah, na kuna siri za private unajua wewe na Mungu wako. Mfukoni una shilingi 100 ni wewe na Mungu wako, lakini kuna siri za wote. Sasa hii dunia inaendeshwa na siri, kwa sababu siri ndo maisha, na ndo maana Allah ameweka siri zake hata mitume hawajawapa. Na wewe pia lazima uwe na siri. Mimi mwenyewe ninazo siri zangu hapa, kwa sababu maisha ni siri. Riadhi hapo ana siri za muamala wake wa benki. Hata kama ni Sheikh Osmani wakati wa kutoa hela pale, akianza Tigo Pesa, send money, ikishafika kwenye namba utakuta anaigeuza simu yake. Hataki uone ile siri yake. Anabisha, aiweke hapo live tuone. Ile ni siri. Na ukiijua ile siri, ule muamala lazima uchukue. Sasa Allah miongoni mwa siri zake alizoweka, hata kifo amefanya siri yake. Na ili watu tuwe na taa, unaweza ukatembea vizuri. Sheikh Ali Chande yule, Allah amtawilishie umri wake Sheikh Ali. Sheikh Ali aliumwa kiasi ya kupoteza fahamu masiku, hatukutarajia kabisa.
Hatukutarajia kwamba tutakuwa naye, lakini mpaka sasa ni shekhe letu, alhamdulillah. Mimi nishawahi zamani kupinduka na gari njia ya external, lilizunguka mara tatu hewani lile gari. Likija ukitizama ndani yake mtu uamini kama kuna mtu katoka. Tena ile ajali ilivyonijia vile, kumbe kulikuwa kuna mdogo wangu na msiri jina, hata nishasahau kama niko naye. Maki gari ishakuwa miguu juu. Vipi hujaumia? Kabia niko sawa. Sasa kuna watu wanakupagawisha, weka umeumia wewe, weka ka. Kumbe wataka kukuibia. Nikamwambia sijaumia, na ukinikalisha naondoka na wewe. Baadaye kama dakika wananiambia ulikuwa peke yako. Nikakumbuka kuna dogo nilikuwa nimembeba huko chini ya gari, nasikia subhanallah subhanallah. Kumbe yule bwana tayari ashapoteza fahamu pale, ashachanganikiwa, anahisi yuko Ulaya, kumbe tuko Tabata hapo ya jana. Zamani nilikuwa natengeneza majahazi yale makubwa yale mameli, na design friji zile jinsi ya kukaa, nafunga ile injini ya Mercedes Benz, nafunga ile panga huku na mnyororo wa baskeli kama steringi. Yale mambo ya meli nayajua vizuri sana. Sasa siku hiyo nikatesti lile boti lile hapo tu Msasani. Kufika kati kati ya safari, maanake gia zake ni mbili, kila nikipiga gia maanake gia unapiga moja mbili, ndio linaongeza spidi. Maanake ile propela lile ndio unafunga na kifeni kile kinakuwa kigumu. Sasa ile propela limefunga na bolti namba 10. Maji mazito, dude zito lile limezunguka, kumbe limefunguka na kipanga kimeenda mbali. Sasa kila nikitia gia mbele aliendi, kitia gia nyuma aliendi. Na lile board lake ukiegamia hivi linawasha hatari. Alafu tuna siku mbili hatujai kula kitu humo, tunakula samaki tu. Maana mpaka mtu wa nje atuletee. Asipokuleteeni mnakufa pale pale hivi hivi na njaa. Mnasonga mle mle. Sasa nikaona hii tena hii habari nyingine hii. La kubwa zaidi ndio tumetoka kufanya wiring, ikafanya shoti ile. Ilipofanya shoti zile mota za pembeni zile zikawa tena hazitoi yale maji. Wiring imevurugika na maji ni kipindi cha kujaa sasa. Yakaanza kuingia taratibu. Tuna yale ceiling board tu yale kwamba sasa linatupwa afu unalipakia. Hii miwimbi yote namna kama hii itakubidua tu. Hapo tulikata tamaa ya kuishi. Bosi mwenyewe kwenye simu hapatikani. Tunaonesha ishara tu kwa viboti kule, wengine wanavua samaki kule, wala hawana hata habari na sisi. Sio kila mmoja na 50 zake. Wajua tumepiga nanga katikati ya bahari. Basi tu kama ilhamu mtu mmoja tu wakawa wanakuja sema wale hawajapata tabu, mbona ile dude na lishaanza kuingia maji vile. Basi ikaja boti moja ilivyofika pale, vipi nyie? Kaambia ndio tunakufa hivyo hii. Basi wakatupiga kamba pale, wakatutoa, wakatuvuta. Yani tulikuwa tunatoa maji tu hivi na ndoo, yani mpaka mbavu inauma. Yani mtu anatoa huku naendelea kufanya wearing tu. Ile ilikuwa betri N120 kwa tumeunga voti 24. Sasa vile vimota baadhi wamekosea, wameleta vya voti 12 vimeungua vyote. Umeona? Lakini mpaka leo alhamdulillah tuko hai. Mpaka leo tuko hai. Ajali mara kadhaa kadhaa zimetokea za maroli, pia nimepata ajali ya roli mpaka leo na alama ninazo. Mimi nishawahi kuendesha roli siku hizo. Ajali njia ya Chalinze ile ikapigwa Saitimira ile, utaona watu wakiendesha maroli yale wanaweka nusu kioo kile, vile vioo vigumu. Sababu magari yale mapana, kama hujawa mzoefu wa roli, yani siku ya kwanza naendesha roli inaona ile barabara ya Chalinze inanitosha peke yangu, anayekuja mwingine ananionea. Na kweli ukilitizama roli si kigari kidogo mara mbili bwana. Maana yule abiria wako unamuona kakaa kule bwana. Sheikh Hassan huyu ameendesha maroli anajua. Sasa isitoshe vile, alafu ile misaitimira nayo ina mkono imekuja mpaka hivi. Alafu sasa likiwa limeshakula mzigo lile lori, hasa ikiwa Kamongo, wale watu wa maroli nikisema Kamongo wanajua kimeo. Basi zile barabara zenye mchirizi linayumba lile, unaona linanipeleka. Sasa utashangaa pale pale kwenye mchirizi anakuja basi anakuovertake hatari. Basi hao wenzangu wanaendeshaje? Kumbe ni ubora wa chombo. Yukatoka kakuacha utaka kubinuka sasa hii gari naiachia hii. Sasa nishai kupigwa na Saitimira na gari, sihitaji.
Ni gari gani, lakini ikavunja ile seti mira yangu ikanitoboa hapa, ililia bunduki tu. Basi nilikuwa naendesha gari, kumbe nishazimia zamani mimi, na gari inaenda sasa, imetoka kwa barabara kwa corrugation gidi gidi. Yeye yule konda wangu alikuwa ustadhi, aitwa Ustadhi Taha, yeye kakaa tu hivi. Yeye gidi. Sasa bwana, mbona unapita huku wewe? Mbona unapita huku? Kuangalia mwenzie madamu kibao. Sasa akashika ile steering akacontrol ikatulia. Basi ikazima ile gari. Kitambo, mambo ya Mungu tu. Wakaja maaskari wawili wanawake wakanisaidia, katoatoa vile vioo na nini. Shavu limevimba namna kama hivi. Lakini wakati huo huo bosi anasema, bwana ukirudi itakuwa sana, nenda tukachukue mzigo urudi. Yote hayo yanakuwa. Kwa hiyo kuumwa si kufa, na alhamdulillah bado tupo na wenyewe Waswahili, lakini wanasema mtu kama huyo ana maisha marefu. Mawaidha ya leo nilotaka kuyaongea, ningesema nina ugomvi na mtu, lakini sina ugomvi na mtu. Nilikuwa nataka nijiweke sehemu kama mwanaume anaongea na mkewe. Hii clip hii ingesaidia sana, mtu angewasha tu afu akamwekea mkewe. Mke wangu nakuambia hivi, nakuambia hivi, nakuambia hivi, tena nakuambia hivi, na si kwamba siwezi kufanya hivi. Ingekuwa ni muhimu sana. Ingekuwa hii inawekwa tu pale, kwa sababu unajua yale yanayotuka na wanawake ni yapi. Lakini pia hapo hapo nilitaka nizungumze mwanamke ambaye anaishi na mume fedhuli na hawezi kujieleza, hawezi kufunguka. Kwa hiyo nilitaka nizungumze sehemu ya mke kumzungumzia huyo mwenzie, lakini wakati umeturupa mkono, wakati mwingine inshallah tutayazungumza. Lakini la mwisho, wiki ijayo, wiki iliyopita tulizungumza kuhusiana na Riadhi Sharifu, tukasema ana maua yake, na kwa sababu wiki ile hajakuwepo, tulisema siku ile kama angekuwepo angekunywa soda yake, lakini kwa sababu hajakuwepo asema sio kuwepo na lake halipo, lakini zinasema ana maua yake. Ana maua yake kwa sababu kuna baadhi ya darsa tunazunguka nazo msikitini, wallahi ni nzuri, unakuta anazidownload anazipandisha. Kwa hiyo jambo lake lile linahimidiwa na hata wengine wafanye hivyo, na halitopita habaa manthura, hasatan kwa Sheikh Osman Maiko, insha Allahu khair. Insha Allahu khair. Mwenyezi Mungu atubariki sote kwa pamoja. Baada ya hayo ilikuwa tumpe dakika kadhaa Sheikh Haidar aseme mawili matatu, lakini kutokana na wakati na njaa zishaanza kuuma,
Kuna herufi moja tumetembea kichwani sasa hivi.
Umeona eh? Sasa kupitia hivi nataka niseme kitu kimoja. Hii ni miusimu ya kheri, tujitahidi sana kumwenzi na kumkumbuka Sheikh Haidar. Niseme Sheikh Haidar alhamdulillah tumesimama naye, lakini vile tulivyovitoa katika kumpa shekhe wetu, na imani sasa hivi hana hata kimoja, kwa sababu vinatumika kabisa. Sheikh Haidar ana watoto wengi. Msiishie kusema tu ile klipu yake imetrendi, kweli imetembea, lakini pia sasa ninyi mtrendi katika kumshika mkono. Tumeni miamala yenu, Allah atakulipeni kila la kheri. Hampotezi Waislamu, hampotezi. Kuna watu hasa wana haki ya kusaidiwa, hasa na ndugu zao, ndo kina sisi. Lakini pia tumpumzishe chuma cha mkuranga, sababu kisomo alichokifanya kule, nina imani chakula chote tumboni kishaisha, cha hatari kweli kweli.